Ni mwezi na siku mbili sasa umekatika tangu vijana watano kupotea katika mazingira ya utata, na mpaka leo ndugu, jamaa, marafiki, watu wa karibu hawaelewi pengine wamekwenda wapi na nini kimetokea. Kwa hiyo hapa mbele yako niko na mke kati ya wale ambao wamepotea watano, miongoni mwao huyu ni mke wake, na nitazungumza naye tuweze kuelewa mpaka leo hii mwezi umefika, umefikia wapi, lakini pia kuweza kufahamu machache kuhusu hili. Habari yako?
Salama.
Unaitwa nani?
Naitwa Amina.
Okay, pole sana.
Asante.
Sawa. Kwa wale vijana watano waliopotea, wewe ni mke wa nani pale?
Mi ni mke wa Taufik Mohamed maarufu kama Timo.
Okay. Ni yule mweupe kuliko wote?
Ni yule mweupe.
Okay, sawa. Nataka nifahamu kwanza, kwa hapa Dar wewe na mumeo mnaishi wapi?
Tunaishi Ilala Mchikichini, karibia na benki ya damu.
Okay. Ni kwa muda gani mnaishi huko?
Mi niko naye kwa miaka 5 sasa.
Miaka 5. Kwa hiyo kwa muda wote wa miaka 5 mnaishi Ilala.
Tunaishi Ilala.
Sawa. Nataka nielewe pia wakati mpo katika yani maisha ya kawaida kabla ya tukio kutokea, labda mumeo alikuwa katika bifu na mtu, umeona ugomvi labda na vitu kama hivyo kwa kipindi hicho.
Sijawahi kusikia. Hajawahi kuwa na bifu na mtu. Mimi namuona akiongea na kila mtu. Hata ukifika kule nyumbani, yani ukimuulizia, unaweza ukampata tu, watu wanakuelekeza anapoishi. Sijawahi kwa kweli kuona akiwa na bifu na mtu.
Okay. Na shughuli zake hasa ni nini?
Shughuli zake kuu anauza simu Kariakoo, mtaa wa Grey.
Okay. Na wale wenzake wanne wote walikuwa nao kazi ni moja?
Wote wanafanya biashara moja.
Okay. Sawa. Katika maisha yake alikuwa ni mtu pengine wa kutoka labda na rafiki zake kama hivyo mara kwa mara, au ni ile siku tu?
Sio mtu wa kutoka, na hata kama akitoka huwa achelewi kurudi, baada ya saa masaa mawili au aidha akitoka ile kaenda kazini karudi. Na akiwa kazini huwa anapenda sana kunipigia simu. Uko wapi saa hizo, unafanya nini? Yaani mawasiliano anytime tunakuwa tunawasiliana.
Okay. Umesema kwa upande wake haijai kutokea pengine akawa na shida na mtu au ugomvi na mtu. Kwa wale wenzake wanne, labda baada ya tukio kutokea umepata kuelewa pengine labda kati ya wale kuna mmoja labda alikuwa na shida na mtu yoyote au?
Wazazi wao niko nao kataka kuwatafuta kwao, lakini katika maelezo yao wanasema kwamba hata wao pia walikuwa wana shida na mtu.
Wako sawa.
Wako sawa kabisa.
Okay. Sawa. Nataka nielewe sasa, kabla ya tukio umeona ilikuwaje mazingira, labda alikuwaga na kwenda wapi, na nataka nielewe tu ilikuwaje siku hiyo.
Ilikuwa ni siku ya Jumapili tarehe 26. Mume wangu alikuwa amelala. Kwenye majira ya saa 6 au wenzake ndo waliompigia simu kwamba twende Kariakoo, twende bichi. Bichi, mimi nimelala leo sijisikii kutoka. Wakamwambia twende bwana bichi leo tukaenjoy, tukafurahi hata nini sikukuu. Akasema sawa. Akanifahamisha kwa kweli kwamba wenzangu wamenipigia simu twende bichi. Na bichi tunaenda ni Sauzi Beach.
Kigamboni.
Lakini akaingia bafuni akakoga maji akatoka. Alikuwa amevaa tu pensi na t-shirt. Hakuchukua kitu chochote zaidi ya chaji tu ndo ambaye alikuwa ameondoka nayo na simu yake. Baada alivyotoka pale, alivyofika Kariakoo pia alinipigia simu, nishafika Kariakoo, nikamwambia sawa. Mimi baadaye pia nami nilitoka, nikaenda kwenye kikao chetu cha familia huku Mwanagati. Alinipigia simu tena mida ya saa 11 kwamba mimi nishafika Kariakoo, tunaelekea bichi. Lakini nilikaa baada ya nusu saa nikamjaribu tena kumpigia nikawa simpati. Baada ya hapo nikawa namtest tena kumpigia, lakini sikufanikiwa kumpata katika simu. Nikamwacha, nikajua simu yake labda imezima chaji, atanitafuta yeye kwa sababu sio kawaida yake kuzima simu na kuacha kuto kunitafuta. Nilivyorudi nyumbani mpaka saa 2 nampigia simu hapokei. Yaani hapatikani. Bado najaribu kila dakika kumpigia simu hapatikani. Kana jiuliza usika kawaida yake kuzima simu au kuto kunitafuta mpaka mida hii. Mbona bado ni usiku, kiza kinaingia.
Nikakaa nikajipa imani kwamba atakuja kunitafuta tu kwa sababu hana hizo kawaida. Lakini nilikaa kwa muda mrefu mpaka saa 6 hajanipigia simu, na mimi kila nikimpigia hapatikani. Nikampigia kaka yake simu, nikamwambia nimempigia mdogo wako lakini hapatikani muda mrefu na sio kawaida yake. Mdogo wake kaka yake pia akashtuka. Alivyoshtuka akanipatia namba moja ya rafiki yao mwingine ambaye anafanya kazi Kariakoo. Nilivyompigia yule akaniambia, shemeji, ni mimi Mama Armin. Una taarifa yoyote kuhusu Taufiki? Maana nampigia simu hapatikani. Akanambia mimi kuna tetesi nimezisikia ila sina uhakika nazo. Ngoja nikupe namba ya mtu mwingine ambaye nimezisikia kwake ili upate taarifa kamili. Nikapatiwa namba ya Musa. Nilivyomuuliza Musa, Musa anayefanya biashara wa Kariakoo, akasema kwamba hao watu walituma message kwamba wamekamatwa wanaelekea Central. Lakini sasa hivi ni usiku, pumzika, kesho tutaenda Central. Asubuhi ilivyofika mimi sikuenda Central. Wale marafiki zao wafanya wenzao wa biashara walienda huko Central. Lakini walivyofika hawakupata majibu, walisema kwamba pale hawana hizo taarifa. Wakanipigia simu, nikazipokea zile taarifa na mimi nikaanza kutoka siku ya Jumanne, ilikuwa tarehe 28. Nikaelekea na mimi pale Central, nikaambiwa pale hamna taarifa. Nikaenda Msimbazi na vituo vingine tukagawana baadhi ya ndugu ambao tulikutana siku hiyo. Lakini hatukupata mafanikio. Tukaambiwa tuende mahospitalini, maodini pamoja na mamonchwari. Lakini pia hakuna tulichofanikiwa.
Okay. Kwa hiyo taarifa ya mwisho uliyopata ni kwamba walikamatwa kwenda Central, mkaenda kuangalia, hamkuwakuta, na kote huko mliwakosa, si ndio?
Ndio.
Sasa baada ya hapo nataka nielewe sasa nini kilifuata, maana inabidi mkaripoti polisi na kusema pengine tumeenda kote huko hospitalini wapi tumekosa. Nataka nielewe hatua iliyofuata ni ipi na ilikuwaje?
Nilitoa taarifa Msimbazi, nilipewa na Arabi. Wakatuambia tutashirikiana nao jeshi la polisi ili kufuatilia hili swala. Lakini kila tukiendelea kutafuta, wale maskari wanasema kwamba bado na wao wanaendelea kutafuta, lakini kila nikienda pale hatukupata majibu. Na mimi kidogo nikatokewa na nikapatwa na homa. Nikawa nimelazwa. Nikawa nimepigiwa simu tarehe 17 mpelelezi wa Msimbazi. Baada ya kutoa taarifa hiyo tarehe 29, nilikuja kupigiwa simu tarehe 17 Januari kwamba toka nimetoa taarifa lakini sijarudi. Nilivyorudi askari akanihoji, mume wako anaishi vipi, anafanya biashara gani? Nikampa maelezo. Lakini toka hapo tena hajanipigia simu zaidi, na mimi nampigia simu namuulizia. Juzi ilikuwa tarehe 23 akanipigia simu kwamba anataka familia zote tano tukutane pale. Mimi sikuenda, bado nilikuwa naumwa. Walienda zile familia zingine na wifi yangu, ambao zile familia zingine pia waliojiwa. Lakini mpaka sasa hivi tushazunguka sana, tushatoa taarifa kwenye vyombo vya habari tofauti tofauti, mpaka sasa hivi hatujapata jibu.
Na siku hiyo wakati tunaelekea Kigamboni, walikamatiwa sehemu gani kama uliambiwa pengine? Naamini labda kuna mashuhuda walishuhudia. Ilikuwa ni maeneo gani? Walifika Kigamboni au ilikuwa ni wapi?
Hawakufanikiwa kufika Kigamboni. Aliyotuma message katika gari ambayo waliokuwa watu watano ni Edwin, alimtumia Musa, ambaye Musa ndo alitoa taarifa kwamba yeye alituma message wamekamatwa wanaelekea Central, ila hawakuandikiwa ni eneo gani. Ila baada ya kufuatilia ndo tukajua, tukafuatilia bodaboda akatuambia ni kuwahoji bodaboda pale maeneo ya Kamata, akatuambia ni hapa ambapo alikamatiwa na mama ntilia pale Kamata
Kamata ni maeneo gani?
ya barabara pale roundabout kama unaelekea Kiwa Road.
Wao bodaboda wanasemaje na mama ntilie?
Bodaboda wanasema walivyofika pale waliovatekiwa na bodaboda mbili, moja ilikuwa mbele, moja nyuma. Defender ilikuwa pembeni. Ilivyofika pale askari mmoja akapiga risasi moja, akashushwa dereva. Akasema kwamba dereva kama alikuwa hataki vile. Wakamchukua kinguvu akamuingiza ndani ya defender. Baadaye wakamchukua na mtu mwingine tena wakamshusha kwenye gari yao ile, wakamweka kwenye defender. Wakapiga tena risasi nyingine ambapo yale magari yote yalielekewa maeneo ya Central.
Hayo ni maelezo ya bodaboda na mama ntilie wa pale.
Walisema ilikuwa saa ngapi tukio hilo?
Ilikuwa kama mida saa 11 jioni.
Jioni. Okay. Sawa. Hao shemeji zako wanne wote unafahamu vizuri? Unawafahamu vizuri?
Sijawahi kukutana nao wala sinaga mawasiliano nao.
Okay. Sawa. Kwa upande wa ndugu wa hao shemeji zako, wao wanasemaje pengine baada ya kufuatilia? Kuna ambacho wamegundua chochote, labda kujua hatua zinaendaje?
Hakuna walichogundua kwa sababu siku zote nipo nao.
Okay. Kwa hiyo nataka nielewe, mara ya mwisho wewe na polisi pengine kuwasiliana au kwenda au kupata taarifa kuhusu jambo hili ilikuwa ni lini? Maana mwezi unaisha sasa hivi, tunaingia mwezi wa pili.
Huwa hatuchoki kwenda vituoni kuuliza, lakini hakuna tunachokipata chochote. Wanatuambia na sisi tunaendelea kuhangaika. Lakini ni mwezi sasa umepita. Hata kama ni jambazi tu au ni wezi, mbona kama wakikamatwa sehemu fulani siku hiyo hiyo wanatangaza. Sasa hata kama walifanya tukio au hata kama ni majambazi, kwa nini wasitoe taarifa?
Okay. Na wakati uko na mumeo kwa kipindi chote, labda haija kutokea siku yoyote kapigwa simu labda ya vitisho kwake, umeona, au ikatishia amani kwenye familia yenu kwa kipindi ambacho pengine ulikuwa uko naye?
Haijawahi kupigiwa simu namna hiyo.
Okay. Na kwa wale pengine wenzake wanne wa shemeji zako, labda ushawahi kusikia sikia pengine labda kuna mmoja ishawahi kutokea akapata labda simu ya vitisho au kuna kitu ambacho kilikuwa tofauti kwake?
Sijawahi kusikia, ila katika hao watano, katika hao marafiki tunaoshirikiana mpaka sasa ni wazazi wanne wa watu. Mzazi mmoja amesema yeye hataki haya mambo ya kutoa taarifa kwenye mitandao wala kuhojiwa wala kuwasiliana, atajua namna gani yeye mwenyewe atakuja kumpata mtoto wake.
Okay. So pengine labda unahisi inawezekana kwa wale wanne labda kuna mmoja alikuwa labda na shida ndio amewapunzia wenzake kutokea hivyo, au unaionaje hilo kwa kwako alijakuja kichwani au watu hawasemi hilo?
Unajua, linapotokea jambo kila mtu anaongea mwenye anavyojua. Kusi hatuwezi jua. Hatuwezi kumsemea mtu fulani.
Watu wanasemaje pengine majirani, nyumbani au kazini kwa mumeo, kwa sababu naelewa jambo hili ni kubwa sana, kupotea kwa watu kwa kipindi cha mwezi na haijulikani wako wapi. Kuna mengi ambayo yanakuwa yanazungumzwa chini chini, pengine labda yapo umeyasikia kama yapo.
Sijasikia kwa sababu ili tukio ni kubwa. Kwa kila mtu anaogopa kuzungumza, kunifesi akiniona mimi hawezi kuzungumza, labda kama atazungumza na watu wengine.
Okay. So ipo hiyo kwamba watu kama vile wana hofu ya kuongea kitu.
Wapo ambao wana hofu watakuwepo, lakini ndio hivyo hawezi kuzungumza. Ndio maana nikakwambia kwamba linapotokea jambo kila mtu ana la kwake, ni mengi watazungumza.
Okay. Mpaka leo tuna mwezi na siku mbili hatujawahi kuwaona mpaka leo. Pengine mipango ikoje sasa kati yako na ndugu zako kwenye kumtafuta mumeo, lakini pia na shemeji zako wote? Na nataka nielewe nini pengine kinakuja, mmeplani, mipango ikoje na taratibu zote?
Mpaka sasa hivi tushatembea sana bila mafanikio. Tulikuwa tunamuomba Mama Samia ili swala tusaidie, maana tushazunguka sana mpaka sasa hivi tumechoka.
Okay. Sawa. Wewe na mumeo pengine mna mtoto?
Yeah, na mtoto naye mmoja ambaye ana miaka 4.
Yuko wapi sasa hivi?
Sasa hivi yuko shule.
Hali yake pengine kwa huu mwezi bila kumuona baba ikoje? Maana naelewa mtoto pengine alikuwa ameshamzoea baba kwa kipindi hiki, anasemaje na wago anamwambiaje anapokuuliza kuhusu baba?
Huwa ananiambia namtaka baba arudi. Huwa sana ananisumbua kuhusu baba. Lakini huwa namdanganya, naenda kesho nitarudi naye. Naenda kesho nitarudi naye. Ninaporudi naye anakuwa hamuoni. Muda mwingine huwa analia sana.
Na hali ya shule vipi? Maana naelewa anasoma vizuri kweli?
Huwa anakataa kwenda shule, anasema mpaka muone baba, ila anamlazimisha.
Chakula pengine anakula?
Anakula ila tofauti na zamani alivyokuwa.
Kama unavyomsikia hapa anavyoelezea ni kwa kiasi, kwa kipindi chote cha mwezi walikuwa wakipambana kuweza kuwapata shemeji zake na mumewe, lakini mpaka leo bado hawajui wako wapi. Wametembea kote kwenye mahospitali, mochwari, wapi, lakini mpaka muda huu hawajui nini pengine kimetokea na hawapati majibu sahihi. Lakini pia anasema kwamba mumewe hakuwa na shida na mtu yoyote, hajakuwa na ugomvi, hakuna biashara ambayo pengine anafanya tofauti. Kwa hiyo pia nawapa maswali magumu kuweza kujua nini kimetokea na sababu hasa ya hiki ni nini. Kwa hiyo unatamani Mheshimiwa Rais asaidie hili, si ndio?
Natamani Mama Samia aweze kutusaidia, yeye akiwa kama mzazi pia na watoto.
Sawa, nafikiri tuendelee kuombea ndugu zetu wapatikane, kwa sababu unajua mwezi na siku mbili ni kipindi kirefu bila kujua wako wapi. Naelewa ambayo anapitia familia hii, mkewe na ndugu, wazazi, ni magumu sana. Wazazi kwa upande wako wanasemaje hili? Wazazi kwa upande wa mumeo na wao wanasemaje hili?
Wazazi upande wa kwangu mimi bado wako wanashirikiana na mimi, wanaendelea kunisaidia kutafuta. Wazazi kwa upande wa mume wangu, mama yake yuko hospitali anaumwa, ana wiki sasa yuko hospitali kalazwa.
Pata pressure baada ya hii tukio?
Ana pressure. Babake pia mpaka sasa hivi anaumwa, ni driver lakini anashindwa hata kuendesha gari.
Na ushirikiano wa mashemeji zako, ndugu zako baada ya tukio ni mkubwa, si ndio?
Nipo nao kwa ushirikiano mkubwa sana.
Pole sana.
Asante.
Labda tunamaliza hivi, la mwisho pengine ungependa kuzungumza na Watanzania ili pengine nao pia waweze kusaidia kumpata mumeo na rafiki zake, unawaambia nini?
Naomba pia Watanzania popote watakaposikia tukio lolote au popote watakapomuona mume wangu, naomba wanipe taarifa kwa namba 0694 30 94 33.
Okay. Sawa, tunaweka picha hapo, nafikiri mnaona. Kwa hiyo popote pengine kama utasikia ama utaona, basi usisite kumpigia simu mkewe huyu na kumjuza. Rudia namba.
0694 30 94 33.
Basi mimi nikwambie tu Mungu atasimama katika hili na tutampata. Kwa hiyo tuzidi kuomba na kupambana kumtafuta, sawa?
Asante kwa ushirikiano wenu.
Basi sawa.